Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu.
Vyote.
Na wewe ni mwaminifu.
Yeah.
Nataka uniambie uaminifu wako leo, zile ni penati ama sio penati?
Unajua shida mpira wa mchezo wa mpira wa miguu, kuna mtu amewekwa pale kuamua. Wewe unaweza kuamua huko nje lakini yeye akaamua kivingine.
Ila kwa ulivyoona sasa. Wewe si msema kweli?
Mimi nilichokiona ni kwamba wale wamelalamika kwamba ni penalty. Sina uhakika. Mwalimu ana mbinu zake za kujua kwamba ni penalty au sio penalty.
Ila ulivyoona aliguswa kuguswa.
Mimi sijui, mimi niko mbali, niko mbali kule, kwa hiyo sikuweza kujua kwamba hapana, sikuwa karibu wale.
Sasa ulikuwa karibu pale unaona kabisa. Ulikuwa karibu, mimi si nilikuona ulipokaa kaa. Pale unaona kabisa brother.
Sikuona kwa kweli. Nikisema kwamba niliona nitakuwa muongo. Ila yote juu ya yote, tunamshukuru Mungu tumepata ushindi. Siku ya leo, ya leo ilikuwa itakiwa tumecheza vizuri. Siku ya leo unataka magoli mengi, kitu ya leo tumepata ushindi. Mtu asikudanganye, jamani wazuri.
Wale jamaa eh?
Singida ni wazuri sana. Wale wanaungua, wanaba wanaangushwa na Usimba na Uyanga tu. Lakini jamaa wana timu. Na hii timu nashindwa kuelewa kwa sababu mwaka huu watainyofoa wachezaji wengi. Lakini timu ingekaa mwaka kesho hivi hivi, shughuli ingekuwa pevu.
Naweza kafika mbali sana eh?
Ila sasa shida Simba na Yanga wakishapiga hodi wanawanyofoa wachezaji sasa.
Sikia siji Soa, Arthur Bada.
Si nani anaondoka. Kwa hiyo inarudi kule kule, lakini wana timu. Hii timu za design hizi hazikui kwa sababu mwisho wa siku za watu wanaondoka. Lakini timu ingebaki mwaka kesho ingefanya makubwa. Mwalimu leo tumetumia ule uzoefu tu. Kwa sababu imefikia hatua baada ya kupata ile goli inabidi tutoe forward, tuingize beki ili tuzuie tupate ule ushindi. Kwa sababu leo ilikuwa ni ushindi.
Leo hadi Kamara anapoteza muda.
Sasa ilibidi iwe hivyo tuweze kupata ushindi, kwa sababu ukisema oh, ngoja nifunguke nitafute ushindi mkubwa, wanakuja kusawazisha, wanakutoa wao katika njia. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nimefurahi kupata ushindi siku ya leo, maana bado tunaendelea kumpumulia Yanga.
Na hii ni dalili pengine ya Simba kuwa bingwa ama unasemaje?
Na dalili hizi zinaonyesha Simba anaweza kawa bingwa. Kwa sababu mimi ninavyojua Yanga wana viongozi makini. Yanga wana viongozi wa makini. Tarehe 15 hawezi kuleta timu.
Hawaleti timu.
Yanga wana uhakika hawezi kuleta timu.
Kwa nini?
Yanga ana uongozi makini, wao walishasema waleti ng'one, waleti ng'oo.
Kwa usipoleta tayari mnapewa point.
Bwana, yani kama ulikuwepo.
Sasa lazima umkabe Pacome ndio uchukue pointi 3.
Na wao sasa washasema hawamleti. Labda mimi Pacome nitakutana naye labda kwenye NBC. NBC nani kwenye CRDB. Labda Pacome naweza kukutana naye, lakini huko kwenye NBC yeye ashasema na viongozi wa Yanga wameapa kwamba hawataleta timu ng'oo. Ng'oo na mabango wameweka.
Wameongeza na ng'oo.
Na ng'oo kabisa, sio hawataleta tuna na ng'oo hataleta. Kwa hiyo sisi tunategemea tarehe 15 tutacheza sisi, tutatoa pointi 3, Simba atakuwa bingwa mpya. Ndio kitakachotokea, ya.
Bana, mechi ya Jumamosi je, unaionaje pia?
Ni mechi nayo itakuwa ni ngumu mno. Hakuna mechi ambayo Simba atakutana na Singida ikawa nyepesi. Yanga tunaona wachezaji ambao wako first 11 wakikutana na Singida wachezi.
Na leo ukiangalia mchezaji mmoja tu mzawa mmoja tu Kevin Nash.
Wageni timu ilikuwa full. Maana yake nini? Yanga wao wanapenda kudekezwa na hii ndio inawaumiza kwenye mechi ya kimataifa. Kudekezwa. Wanadekezwa mpaka inafikia hatua mechi kama hizi kubwa, baada ya kuingizia full wanaingizia wachezaji ambao wao wanakuwa reserve ndio wanakuja kucheza. Hii ni shida mojawapo hiyo. Kwa hiyo mimi natamani mechi inayokuja hii ya Jumamosi tupewe mziki hivi hivi. Sisi tunajipima hivi, tunapofungwa, tunapokutana na timu ambayo iko vizuri tunajipima. Kujipima kwetu Simba inazidi kuwa strong. Hivi kumbuka Simba tunajenga timu. Sisi tunajenga timu. Kama tunajenga timu, lazima tuendelee kupata timu ambayo strong. Tumetoka kwenye finali namba 1, hii leo kama ilikuwa finali namba 2. Hii leo kwa finali namba 2, Jumamosi finali namba 3. Zote ni finali hizo kaka, mtu asikudanganye. Nasema hivi, Singida kama hujajiandaa na timu yako unaweza kufungwa goli za kutosha. Wana bonge la timu. Bwana timu wale mabwana. Tuliwafunga away safari ile na safari tukaja tukashinda mechi ya leo. Hatukuwashinda kwa bahati mbaya, tumewashinda kwa sababu sisi tumetumia uzoefu tu. Lakini Singida wana timu, mtu asikudanganye ya.
Shukrani sana.
Mungu akubariki.